Nachoamini ni kwamba Simba Day ni tamasha ambalo linawavutia watu wengi sana kuja. Watu wengi kutoka mataifa mbalimbali wanavutiwa na Simba Day. Kwa hiyo ni tamasha ambalo hakuna mtu anapenda kulikosa. Ni tamasha ambalo linateka hisia za Waafrika wote.
Kwenye burudani hapa, kwenye ushereheshaji tuliona upande mwingine wao wamefanya vile walivyoweza. Tutegemee Ahmed, licha ya kuwa ndiyo msemaji mkuu wa klabu, anaweza asiwe mshereheshaji mkuu wa tamasha la kesho.
Ya, kwenye kuuliza sio lazima useme upande ule walifanya vile. Unaweza tu kuuliza mmejipangaje kwenye ushereheshaji na jibu likapatikana. Sisi tumejipanga kwenye upande wa ushereheshaji. Tutakuwa na Adam Chomvu, tutakuwa na Mami Baby ambao ndo watakuwa watumbuizaji washereheshaji wakuu pale, na baadaye kwenye muda wa kutambulisha nitaingia mwenyewe mtu mzima kuja kufanya balaa kubwa la kufungia siku.
Tutegemee surprise ya wasanii au ni huyu Zuchu ambaye tumemuona?
Wasanii tuna Zuchu kama main artist, lakini tuna vijana wetu ambao tunaamini ni Simba kweli, ni watu ambao wakikuja kuperform hawaje kuperform kwa sababu ya fedha, wanakuja kuperform kwa sababu wanafanya kazi za nyumbani. Tunaye Meja Kunta, kila mmoja anafahamu Meja Kunta ni mtoto wetu, ni Simba halisi, anakuja kufanya kazi za nyumbani, anajituma, anajitoa kwa ajili ya Simba yake. Tunaye vile vile Whozu, ni kijana wetu, ni Simba mwenzetu, anakuja kufanya kazi ya nyumbani kwao, lakini vile vile tunaye Tundaman anakuja kufanya balaa zito na ana wimbo special kwa ajili ya Simba Day kesho.
Baada ya Simba Day una mpinzani tarehe 13. Wanasimba wamekaa mtaani wanasubiri kuona tamko kutoka kwa semaji lao kubwa la CAF.
Focus yetu ni kesho 8/8 Simba Day. Tukishamaliza hapo sasa tutaanza kuangalia nani anakuja mbele yetu, lakini kwa namna ambavyo tumejiandaa msimu huu, tumejiandaa kufanya balaa kwenye kila mechi ambayo iko mbele yetu. Lengo letu ni kurejesha makombe yetu yote ambayo tumeyapoteza msimu uliopita, tukianza na ngao ya hisani.
Tutarajie kesho kumwona Mserbia uwanjani ambaye ametambulishwa hii leo.
Yeah. Lazima atakuwepo, ametambulishwa, maana yake ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Kesho pia atatambulishwa naye atakuwa sehemu ya timu. Kucheza, kutocheza linasalia kuwa ni jambo la mtaalam Zoran Maki.